Huyo mtu akiwa na swala aulize mwenyewe, yaani itabidi mwenye kamera mvute aonekane ni yeye, kisha nisiambia mimi ule ustadhi uielezea masala tu msikitini, kumbe mimi nimeulizwa. Aliuliza mzazi babangu ana sisi watoto wa kiume, ana na watoto wa kike. Je, ule mzazi hana uwezo wa kuilisha, mzazi hana uwezo wa kujilisha, manake mzazi hawe ni jukumu langu, tufahamuni vizuri, samanini wazazi, na mimi pia ni mzazi. Mzazi halazimiwi kulishwa ila iwe yeye mzazi hana uwezo, mzazi hana uwezo, na mimi ninao uwezo wa zaidi ya kujilisha mimi mwenyewe na familia yangu. Tuko mimi italazimika kumlisha mzazi wangu kwa sharti hizi. Sharti ya kwanza, mzazi mwenyewe hana uwezo. Sharti ya pili, mimi ninao uwezo zaidi ya uwezo wa lile jukumu linalonilazimu mimi, lakini mzazi wangu ana uwezo. Nene mimi zangu sitaki kutumia, mmekutumilia wewe siku nyingi, si umenizaa? Kwa nini nilikwambia mimi unizae? Huko mimi hainilazimu kumwangalia mzazi ule, akizizima akizizuilia mwambia kufa na ndaa na senti ziko benki, yaani hainilazimu wala sina makosa kama sitomwangalia wakati kama ule. Sasa suala liliyoko ni hili, hana uwezo, ana vijana wa kike na wa kiume. Je, wale watoto wa kike itawalazimu wakatafute kazi kwa ajili ya kumlisha mzazi wao? Tuko imefahamika hapa suala? Manake mpaka ifahamike suala. Wale watoto wa kiume bila shaka twayua, huyu fanya kibarua, ufanya kibarua, na hawa watoto wa kike, manake mzazi ni jukumu la mtoto. Sawa sawa we mtoto wa kiume, sawa we mtoto wa kike. Kwani hakuna familia iliyozaliwa watoto wa kike wakawa na nafasi zaidi kuliko watoto wa kiume? Hakuna. Iko ima kwa kupata mume tajiri au ye mwenyewe mashallah ni hodari wa kufanya biashara kama na Khadija. Lakini watoto yawalazimu kwenda kutafuta kazi. Watoto wa kike endao kutafuta kazi, lengo na madhumuni ni kwa ajili ya kulisha wazazi wake. Hapa yatarudi masala hukumu ya mwanamke kufanya kazi. Moya ni kwa yeye hana wa kumlisha, pili ana mzazi wake hana wa kumlisha. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani atuonesha kwamba kulikuwa kuna mabinti wawili walikifanya kazi. Qala ma khatbukuma qalata la nasqi hatta yasdira ri'a'u. Kwa nini? Wa abuna sheikhun, babetu mtu mzima hana wa kumlisha, tukawa sisi kazi yetu tutatunga mbuzi. Hapo zamani hakuna kuzanya nguo, hakuna kuzanya mashuga, hakuna kuzanya mapafyum. Mwanamke tatunga, mwanamume tatunga, ndio kazi. Kwa hiyo katika tukio kama hili wanazuoni wametoa dalili nyingi na sharuti nyingi, lakini zipatikane. Asiwe tu mwanamke tayari wale Mwenyezi Mungu amewataya kwenye Qur'ani, lakini angalia wao, qalata la nasqi hatta yasdira ria, sisi hatutangamani na wanaume, hukusanyika na wanaume lakini hatutangamani na wanaume, hukusanyika. Mimi siku zote ulinena neno hili, si makosa wanawake na wanaume kukusanyika mahala pamoja, kosa ni kutangamanika. Ukawa wewe ukizunguka huku umemdara mwanamke, ukizunguka huku umedarwa na mwanamke, hii haifai. Lakini mwanamke ana department yake afanya kazi kama mwanamke, na mwanamume afanya department yake kama mwanamume, hakuna tatizo. Lakini kuwe hisin bisu Arabu kwambia tutu kwa ufu, hii haifai. Pili, kuwe na yambo kama hili, wajaathu ihdahuma tamshi ala istihya, wawe na haya. Leo wanawake hawajali tena, mwanamke aweza ukaingia akakusalimia hi darling, he, yametoka wapi wewe? Mimi na wewe kuwa darling, mfanya kazi pamoja tu mmeshakuwa darling wako? La haula. Yeye tena mwanamke.
Mimi unena siku zote, mwanamke si sunna kumsalimia mwanamume. Yafaa mwanamke kumjibu mwanamume salamu, lakini si sunna mwanamke akikuona salamu alaikum ustadh, he, tuonesha yeye ushimu sana ustadh, mwate ustadhi, salamu alaikum. Tena mwanamke akisalimiwa na mwanamume lazima aangalie jambo moya, je, kuna walakin kwenye ini salamu? Akiona kuna walakin, si sunna kuijibu. Sasa we barobaro mpigie msichana, salamu alaikum sister, salamu ya Mungu, hiyo yako ya shetani. Mbona mwanamke mzee ukipambana naye umwambia hata shikamoo mama? Hiyo yako siyo salamu ya Mungu. Barobaro na msichana ati salamu alaikum sister, sister du, ndo du hiyo basi, hiyo usijibu. Sasa angalia katika Qur'ani yatuonesha hawa hawa, fajaathu ihdahuma tamshi ala istihya, angalia namna alivyokuwa amekuya. Kisha hakuna conversation between man and woman. Qalat inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana. Ilikuwa weza tu baa kuita Nabii Allah Musa, ingebidi aulize ataka nini, lakini babetu yuwa kuita ataka kukulipa ile kazi ambayo kwamba wewe umefanya ya kutunishia wanyama wetu. Kuna swala tena? Mwanamke siku zote hatakiwi awe na conversation na mwanamume, ndio mwaita conversation, haitakiwi. Kila ikipunguza bosi akwambia fanya 1 2 3 4 5, sio mwambie bosi akwambia hivi, unaambia vipi? Akwambia ukija, nikija, akhi, wanawake wengine wapenda swa ile kutia story na wanaume. Mtu atapiga simu, ameshika simu ya mumewe, salamu alaikum. Wa alaikum salam, we nani? Mimi Ustadhi Izudin. Takiani we nani? We umempigia yeye amepiga, mwate ajieleze. Salamu alaikum, mimi mke wake Ustadhi Izudin. Umeulizwa fidhuli wewe? Wanawake wengine yani hata sisi niite namna gani? Oh, ni wewe, mashaallah. Yani wewe mtekea mwanamume kwenye simu, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wewe ulikoko umeshika simu, fala takhdha'na bilqawli fayatma'a alladhi fi qalbi. Ngojea wewe umepokea, ngojea. Salamu alaikum. Salamu. Nani? Umtaka nani? Ah, nani mwenzangu? Mimi ni fulani. Wewe mtaka nani? Usijitambulishe, kwa sababu umuhimu ni nini? Yeye atakupa ujumbe, wewe umempigia. Yeye atakupa ujumbe. Nani? Wewe nyamaza tu. Wewe mtaka nani? Ana mtaka Ustadh Izudin, yuko choni. Ah, nani? Samahani dadangu, nazungumza na nani? Kata. Fidhuli hoyo. Yeye amepiga simu huku. Sasa kukipatikana hizi sharuti, mwanamke afanye kazi. Lakini tuulizeni kweli, yo wanawake hufanya kazi kwa sharti hizi? Yo maduka mingi ya Waislamu, mabinti wa Kiislamu hawauzi bidhaa, huiuza wao. Mwenyewe kuiuza wao, yani wao wazuri kushinda zile bidhaa, utafikiri wako harusini. Hela wewe ndio kuzanya TV, makeup na TV zina haja gani? Kwani wewe ukiwa huna makeup ile TV kama nsoni haiwi soni? Ukitia TV ile, ukitia makeup ile TV la Kichina ndio litaonesha 4K. Yaani kukosa qiyam tu. Tumekuwa pesi sana sisi Waislamu. Kwa hiyo kukipatikana sharuti za shurutu amalul mar'a, sharuti za mwanamke kufanya kazi, na mimi nishawahi kuelezea hiyo, itafute darasa yangu. Basi bismillah, hakuna hatana nayo. Naam.